Mchezo wa skydiving umeanza kukita mizizi nchini tangu uzinduliwe katika eneo la Pwani miaka 3 iliyopita. Katika njia ya kukuza mchezo huo, kituo cha Skydive Diani hutoa mafunzo maalum na hivi karibuni wanapania kuanzisha kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano mbalimbali.
Mamia ya Wakenya na pia wapenzi wa mchezo wa kuruka angani almaarufu skydiving hutembelea sehemu ya Skydive Diani iliyoko Pwani Kusini ili kujivinjari na pia kupata fursa ya kutazama ufuo wa bahari kutoka angani.
We can do what they do throughout the rest of the world and land in a field somewhere inland. But when you've got the Indian Ocean on your doorstep, why would you choose to land anywhere else other than on the white sand?
Baada ya dakika 20 za maandalizi na kuzingatia vipengee vyote vinavyohitajika ili kuepuka hatari, warukaji huabiri ndege maalum ambayo hupaa hadi kimo cha futi 15,000 juu ya ufuo wa bahari.
I don't know how to describe the craziness. It's just the adrenaline. It's just adrenaline pumping because you're prompted before you jump. So immediately you're going down. You're just seeing the ground. You're not thinking of anything. But for me, I really wanted to jump, so I had to do it before the year ends.
Kisha huanza kuruka mmoja baada ya mwingine. Kwa wale wanaoruka kwa mara ya kwanza husaidiwa na warukaji walio na uzoefu wa hali ya juu.
So there's three types of skydive. The one we've just been talking about, which is for the first timers. Then obviously the second type of skydive is for somebody who can already skydive on their own and they just come along and join us. And then the third type is how we train people. It takes about 5 days.
Baada ya kama sekunde 60 kila mmoja hufungua mwavuli wake. Na endapo mtu atashindwa, basi kuna mwavuli wa kipekee ambao hujifungua baada ya mita chache. Kisha mrukaji hutua akitumia kamba kudhibiti mwavuli huo.
Huchukua muda wa kama dakika 6 hivi kukamilisha masafa ya futi 15,000 sawia na kilomita 4.5. Dakika 6 za msisimko wa aina yake.
Hivi majuzi kikundi hicho kilitoa mafunzo kwa kikosi cha wanajeshi nchini na hivi sasa wanapanga kuanzisha timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano mbalimbali ulimwenguni. Abula Ahmed, KTN Michezo.